Karibuni kwa tafakari ya neno la Bwana. Mchana tulikuwa na maana ya muziki. Mungu anasema nini? Muziki ni nini? Ndicho tulikuwa nacho, na mmemaliza kujifunza sisi sote hapa habari ya time signature katika nadharia ya muziki na namna alivyotuongoza kwamba sasa tunaweza tukasoma tukaimba wimbo wowote, na mazoezi tuliyopewa ya kufanyia kazi. Na Mungu wetu atubariki kwa sababu tuna shauku ya kumsifu. Bwana endelee kuwatumia walimu wetu katika mikutano hii na sisi wote katika kuelewa na tutunze katika siku zinazobaki mbele yetu. Tumeona wimbo ni Mungu wakati wa mchana. Bwana ndiye wimbo wangu. Tulisoma hivyo kwenye Kutoka 15 mstari wa 2 na tukasoma hivyo kwenye Zaburi 118 mstari wa 14 na tukaenda pia kwenye Isaya tulipokuwa tunasoma yeye ni wimbo. Alafu jambo la pili tuliloliona, tukiimba tunaimba kwa ajili yake. Mwimbieni Bwana, ndio tulivyoona hivyo. Yeye ndiye wimbo, lakini tukiimba tunaimba kwake, tunamwimbia yeye. Kwa lugha nyingine tunamwimbia yeye. Kwa hiyo hatutahangaika watu wanaitikiaje, na wasipoitikia tunadhani hatukumwimbia Mungu. Laiti tungelikuwa na uelewa kwamba Mungu ameitikiaje, maana katika kumwimbia yeye amepokeaje, amependezwa, tumekubalika naye. Kesho tutakuja kuona mziki unafanyaje kwetu, lakini leo hasa tuko upande wake mwenyewe, yeye mwenyewe. Alafu kesho tutakuja kuangalia unafanya nini kwetu, wimbo unafanya nini kwetu. Kwa hivyo watu wengi wanahangaika, unasikia mpaka viongozi, jamani, wapeni waimbaji amina. Wote ni ukafiri tu, ni vinyago tu, ni ibada ya sanamu tu, na kama sivyo basi ni kutokujua basi. Tena ukisema kidogo anasema jamani, hiyo haitoshi. Walivyoimba hivi haitoshi, hebu semeni tena nisikie. Huyo mtu anahitaji kuambiwa acha upagani. Huyo anayokazania huyo. Yaani unajua vitu vingine huyo anayetafuta harambee katika amina huyo, halafu tena zinaelekezwa kwa walio, kwa sababu haelewi, lakini unajuaje? Lakini tunamwimbia Mungu. Ingelikuwa watu wanasema tumwambie Bwana Mungu amina, ambayo pia nayo ukisema kwa harambee mtu atatamka tu hata ajui. Tutakuja kuangalia kesho, anakuwa kama tu kama kasanturi muonekano tu, na kwa sababu mnenaji ameongoza watu waseme wamwambie Mungu amina, naye anasema sija kaonekana ana matatizo gani, lakini tunamwimbia Mungu. Hatuimbi ili kuwatoa wahudumu, hatuimbi ili kuwasindikiza. Na wengine wanaona wameongezeka sana ufahamu, wanasema kwa kusindikiza ujumbe wa leo. Kwa hiyo waimbaji wapo ili wasindikize ujumbe uliohubiriwa. Hapana, wanamwimbia Mungu. Wana ujumbe tena, wao wana ujumbe ama kwenye muktadha ule ule ama ambao Bwana ameongoza, wana ujumbe wa sisi kuona tunaungana kwa Moja kwake kumsifu yeye, sio tunasindikiza ule. Na mwingine anasema jamani, kwa sababu tu ni kawaida lazima tuhubiri, lakini wimbo umemaliza. Anasema nini huyu tena jamani? Eti isingelikuwa kwamba ni kanuni. Sasa kanuni nani amempatia kanuni? Kama ni mhubiri amesema wimbo umemaliza, waimbaji wamemaliza, isingelikuwa lazima nihubiri, basi ilikuwa inatosha. Acha kujikosha. Simama uombe, uambie ujumbe umeshafika, turudi tena kule, tutawanyika. Hiyo mengine ni kujikosha tu hapo. Eti ujumbe wa waimbaji umemaliza. Wafunga minyoo. Yote ni vituko tu hivi na tunaviona, unajua. Tunaviona sana, tunavisikiliza. Waimbaji wameleta ujumbe wa msifu Mungu, na wewe Bwana alikuandaa, kuna ujumbe atakutumia. Ungeniambia kwamba naona ujumbe uliotoka kwa waimbaji ama kwa mnenaji ama kwa mfundishaji umejaza vyombo vyenu vyote, sasa hata huu nikileta utamwagika tu. Ngoja kwanza mtumie huo, alafu ukipungua kwenye chombo ndio tuje tuumimine tena mwingine. Kama unamaanisha hivyo kwamba akili za watu zimeshajaa, ni ndoo ya maji, ukiweka yanadondoka, yanamwagika. Kwa hivyo tunamwimbia yeye. Kwa hiyo leo bado tuko upande huo, baada ya kuona yeye ndiye wimbo na yeye peke yake ndio tunamwimbia. Jioni ya leo muziki unatoka kwake. Maana ya muziki, yeye ndiye muziki, ndiye wimbo. Wimbo tunapoimba tunamwimbia yeye, lakini jioni hii ya leo wimbo ili uitwe wimbo unatoka kwake. Tumesoma ile Zaburi, Mchungaji Malata alisoma ile Zaburi 40 mstari wa 3. Hebu tusome tena pale Zaburi 40 na ile aya ya 3. Wimbo unatoka kwa Mungu. Zaburi 40 aya ya 3. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndizo sifa zake Mungu wetu.
Wengi wataona na kuogopa,
Wengi wataona na kuogopa.
nao watamtumaini Bwana.
Ndiyo. Ametia wimbo wa aina gani? Mpya. Wapi? Kinywani mwangu. Kwa hiyo anaeleza huu wimbo mimi nimepewa. Halafu akasema huo wimbo ndizo sifa zake Mungu. Kwa hivyo anasema wimbo ni nini? Anasema kwanza, amesema ni wimbo mpya, halafu umetoka kwake huu wimbo mpya huu, halafu akasema ni sifa za Mungu. Sasa hebu soma Zaburi, angalia neno hii, Zaburi 33 mstari wa 3. Zaburi 33 na mstari wa 3, hebu soma hapo.
Zaburi 33 aya ya 3 anasema hivi: Imbieni Bwana wimbo mpya,
Nasema mwimbieni Bwana wimbo mpya
pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe.
kwa ustadi, kwa sauti ya shangwe. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Nasema wimbo mpya, wimbo mpya huo. Zaburi 96 na aya ya kwanza. Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Zaburi 96 aya ya kwanza Biblia inasema hivi: Mwimbieni Bwana wimbo mpya,
Aya ya kwanza. Naam. Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
mwimbieni Bwana nchi yote.
Nchi yote mwimbie Bwana, lakini wimbo mpya. Zaburi 144 na aya ya 9. Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Zaburi ya 44 aya ya 9 anasema hivi, 144 aya ya 9 anasema hivi: E Mungu, nitakuimbia wimbo mpya.
144 aya 9. Naam. Ndio. Nitakuimbia wimbo Mpya.
Kwa kinanda chenye nyuzi 10 nitakuimbia.
Nitakusifu kwa hicho kinanda. Anamwambia nitakuimbia, lakini ni wimbo mpya. Mimi napata shida sana nikiona anasema leo tunaenda kujifunza wimbo mpya kwenye kwaya. Sijui watu tunaelewaje. Huu ni mpya huu. Sasa hiyo lugha iko kwenye Biblia. Ni vizuri ujue unaposikia mwalimu akisema huu ni wimbo mpya, ametunga wimbo mpya huu, ni vizuri ujue anamaanisha nini. Na kama alikuwa anafahamu, ndio nafasi yetu ya kumsaidia kujua nini maana ya wimbo mpya. Kwa hiyo unaona anataja wimbo mpya, wimbo mpya, wimbo mpya, wimbo mpya, wimbo mpya, wimbo mpya. Hiyo inaeleza vile. Ukienda pia Ufunuo sura ya 14 usome mstari ule wa 3, wale watu 144,000 wale. Hebu soma pale mstari wa 3, na wao wanaimba. Hebu sikia wanaimba nini hao?
Ni Ufunuo 14 fungu la 3.
14 mstari wa 3.
Anasema hivi: na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi
Ndio wanaimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi.
na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule
Ndio na wale wazee, hakuna mtu aliyeweza kujifunza ule wimbo.
ila wale 144,000
Ndio wanaofanya nini hao?
walionunuliwa katika nchi.
Ndio wanaoweza kuimba. Wengine hawezi kujifunza ule wimbo. Sasa unajifunza, mbona sisi tuna wimbo mpya alafu watu wanajifunza? Anasema wengine wote hawawezi kujifunza ule wimbo, ila wale 144 ndio wanaoimba, unaitwa wimbo mpya. Sasa kwenye Zaburi 40 mstari wa 3 ambao tumesoma ile aya, amesema huo wimbo mpya ndizo sifa za nani? Za Mungu. Rudi kwenye Zaburi. Rudi Zaburi 149 usome aya ya kwanza. Zaburi 149 aya ya kwanza.
Biblia inasema hivi: haleluya, mwimbieni Bwana wimbo mpya,
Nasema ndio, mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa.
sifa zake katika kusanyiko la watauwa.
Ukisikia wimbo, ni wimbo gani? Ni wimbo gani? Mpya. Lakini huo wimbo mpya ni nini? Sifa za Mungu. Na ndio pia tuliyosoma ile Zaburi 40 mstari ule wa 3. Ametia wimbo mpya kinywani mwangu, ndizo sifa zake nani? Na hiyo ni 40 mstari wa 3. Kwenye hii 149 mstari wa kwanza anazungumzia ndizo sifa za Mungu. Kwa hiyo ikiwa mtu atasema amekuja na wimbo mpya, tunatazamia tunakwenda kusikia sifa za nani? Ngoja kidogo. Subiri tu kidogo. Ndio sifa zake. Nenda upande wa manabii, Isaya sura 42. Wewe andika mstari wa 10 hadi 12, lakini soma tu mstari wa 10.
Isaya 40
Isaya 42 na ule mstari wa 10.
anasema hivi: mwimbieni Bwana wimbo mpya
Nasema mwimbieni Bwana wimbo mpya,
na sifa zake tokea mwisho wa dunia,
sifa zake toka mwisho wa dunia, ninyi mnaopita baharini na vyote vilivyomo.
ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Wewe utaiona Zaburi, utaona kwenye manabii, unaona kwenye Ufunuo, wanaimba wimbo mpya. Sasa kwa hiyo inaonekana wimbo mpya, na tunaambiwa wimbo mpya ni sifa za nani? Za Bwana. Sifa za Bwana. Nenda tena Zaburi 98, alafu usome ule mstari wa kwanza.
Zaburi 98 aya ya kwanza.
Anasema
Biblia inasema mwimbieni Bwana wimbo mpya,
mwimbieni Bwana wimbo mpya,
kwa maana ametenda mambo ya ajabu.
ametenda mambo ya. Kwa hiyo unaposema unamwimbia Bwana wimbo mpya, tumegundua wimbo mpya ni sifa za nini? Sasa hizo sifa za Mungu zimefahamikaje? Ametenda.
Kwa hiyo ni matendo yake aliyoyatenda, kazi zake alizozifanya ndizo anasema zimenipatia wimbo. Hizo ndio ni kazi za Bwana anazozitenda kwangu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, matendo yake ya ajabu, sifa zake za ajabu. Na sasa ngoja uone kitu cha pekee. Nyimbo zote ukizifuatilia kwenye Biblia zote zinaangukia maeneo makubwa mangapi? Mawili. Ukirudi kwenye Ayubu 38, nenda Ayubu 38 usome mstari wa 3 hadi wa 7. Hebu soma hapo usikie. Alafu nitaulizeni swali hapo, anaimba juu ya nini hapo? Hapo maana malaika ndio walioimba hapo. Hebu soma.
Ayubu 38 aya ya 3 anasema hivi:
3 hadi ya 7. Aha.
Basi jifunge viuno kama mwanamume,
Nakuuliza Ayubu, nataka nikuulize, aha.
maana nitakuuliza neno, nawe niambie.
Mungu huyo. Halafu niambie wewe, nijibu.
Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi?
Ulikuwa wapi? Aha.
Haya, sema kama ukiwa na ufahamu.
Sema basi. Kama unajua hilo.
Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua?
Aha.
Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake?
Ndio.
Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani?
Kitu gani?
Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni?
Ndio.
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja,
Nyota za asubuhi ni malaika. Walipoimba pamoja
na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
kwa furaha. Hapo waliimba hao wana wa Mungu hao, waliimba pia nyota. Sasa swali, hao malaika waliimba juu ya nini? Kuna chochote unakiona hapo? Matendo makuu ya Mungu, lakini yanayohusu nini? Uumbaji. Hiyo matendo ya makuu ya Mungu walioimba ilikuwa ni uumbaji. Una kitabu chochote, una wimbo wote kwenye kitabu ambao unajua unahusu uumbaji? Ni wimbo kama upi? Hebu imba nisikie.
Yaani alikuwa anapiga mkono kama mbwa.
Nina Petro wa pili. Sina koko, sina kuzisi hisa. Mpiga piano mwalimu huko hapo? Maana sasa hicho chombo kimekaa hapo kama sanamu. Lakini kimekuja kiweze kusikika, kwa maana vyote vilivyoko baharini vimsifu yeye. Beti wa tatu.
Matendo ya Mungu ya nini? Kwa hiyo hata anasema hivi, mimi natoa nini? Maana vitu vyote vyako. Nikifanya hivyo ni shukurani tu ninafanya, sina kingine ninachoweza kufanya katika kutoa. Kwa hiyo iko kwenye kundi la nini? Sifa za Mungu kwenye kundi kubwa la uumbaji. Nenda Ufunuo sura ya 4 alafu soma mstari wa 11. Tuangalie wale malaika, tuangalie wenye uhai wanne, tuangalie wazee 24, halafu uone tu wanachoimba, wanaimba kwenye mtanda gani. Ufunuo 4 mstari wa 11.
Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako
Umestahili wewe, aha, na uweza. Wewe ndio uliumba vitu vyote, na uliumba kwa mapenzi yako, vilikuwa vikaumbwa.
vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Wastahili kwa sababu moja tu, ulifanyaje? Kwa hiyo ni kazi yako ya ajabu ya uumbaji. Kwa hiyo unaona tunamwimbia yeye, lakini wimbo unatoka kwake. Kwa nini? Wimbo unatokana na alichotenda yeye, sio mpaka alichokutendea wewe, ila alichotenda yeye katika nini? Uumbaji. Imeumba yeye. Lakini utaona kundi la kubwa la pili linaangukia upande huo. Sasa ile kwa mfano asubuhi tulisoma kwenye Kutoka sura ya 15. Unaona ule wimbo uko umeangukia wapi hasa? Kwenye ukombozi. Wanaona walivyokombolewa. Wanasema tutamsifu Bwana, ni wimbo wangu, nguvu yangu, wokovu wangu. Na unaona hayo maswali hayo kwenye mstari wa pili. Wewe ni nguvu zangu, wewe ni wimbo wangu, wewe ni wokovu wangu. Utaona wokovu wangu. Unaona sasa vile anavyoendeleza zile stanza, zile beti zake, namna alivyotosa wa Misri, namna alivyofanya. Lakini kazi ya Mungu katika kuokoa. Unaiona hivyo? Angalia siku ile wale malaika walipoimba wakasikia ule wimbo wale wachungaji kwenye Luka sura ya 2 na mstari wa 14. Angalia walichokuwa wanaimba, walikuwa wanaimba ni sababu wanasema huo ndio wimbo mpya huo, ameweka sifa zake, na sifa zake ni nini? Matendo yake ya ajabu. Hebu soma Luka 2:14.
Atukuzwe Mungu juu mbinguni,
Mungu juu mbinguni afanywe nini? Atukuzwe.
na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Na hapa duniani wa amani kwa watu walio. Kwa hiyo kwa sababu ya hiki anachokifanya Mungu atukuzwe juu wapi? Maana amewaridhia watu. Kwa hiyo sababu ya kwa nini Mungu atukuzwe ni kwa sababu ya matendo yake ya kuokoa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda. Kwa hiyo malaika anasema Mungu anastahili kutukuzwa kwa sababu ya ukombozi. Ndicho kinachozungumzwa pale. Lakini hata ukienda siku ile nasikia Yesu aliimba na wanafunzi kwenye ile Mathayo 26 na ile aya ya 30. Hebu soma. Hebu soma pale.
Mathayo 26:30.
Aha.
Biblia inasema hivi: nao walipokwisha kuimba
Ndio. Walipokwisha kuimba.
wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Utaikuta pia kwenye Marko sura ya 14 na ile aya ya 26. Hebu nenda pia hapo kwa sababu inataja tukio hilo pia. Marko 14 na ile aya ya 26.
Marko 14:26.
Inasema,
Biblia inajieleza. Nao walipokwisha kuimba walitoka kwenda mlima wa Mizeituni.
mnadhani waliimba nini? Yesu aliimba nini na wanafunzi? Kuna lolote unaliona hapo? Waliimba nini? Eh? Sasa kwa sababu wewe hujasoma Kiyunani na mimi sikulaumu, ila ninakueleza kwamba unaposoma anzia kule juu uone kama hujaelewa, ama ufuatilie kinachofuata, ndipo ujue hivi hapa alikuwa anafanya nini.
Ukifuatilia ile tukio, maana ukimaliza tu pale, ilikuwa ni siku alipokula mkate na divai, ambao utaenda kwenye Mathayo 26 una mstari wa 29, kwenye Marko 14 mstari wa 26 utaona mstari wa 25. Ile wanaoimba pale waliimba wimbo unaohusu ukombozi. Yaani Yesu aliimba wimbo, alianzisha ule wimbo kuhusu ukombozi. Na kwa sababu ndio sasa iko hatua ambayo anakwenda kukamilisha hicho kitu Kalvari. Sasa angalia nini anaimba, ile neno la Kiyunani ambalo usingeliona kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza, angalau Kiingereza unaweza kulikuta, lakini wametoa. Linaitwa humeneo. Humeneo ndio tunaipata neno la Kiingereza hymn. Au unasikia inaitwa SDA hymn ama church hymn. Ile neno hymn ile limetoka neno la Kiyunani humeneo. Humeneo ni song of praise, wimbo wa sifa. Lakini hapo kwa nini wanaimba? Yesu anaimba wimbo wa sifa, iko kwenye Pasaka. Ni tukio, ni wimbo wa Pasaka. Usisahau ya kwamba kifo cha Yesu wakati ule ilikuwa ni tukio, sikukuu ya Pasaka. Nyimbo katika Israeli zilikuwa zinahusu Pasaka, anayekuja mwanakondoo. Na Yesu alipokuwa amemaliza kutumia hapa, alianzisha wimbo. Kwa bahati mbaya haukuandikwa ni wimbo gani, lakini ilikuwa ni rahisi kufahamu kwa sababu nyimbo za Pasaka katika Israeli zilikuwa zinaimbwa Zaburi 113, Zaburi 114, Zaburi 115, Zaburi 116, Zaburi 117, Zaburi 118 na Zaburi 136. Sisi mara nyingi ukisimama hapa unasema jamani, haya mimi nasoma, nyinyi mtaitikia, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Halafu watu hawajui, na huyu anayeanzisha hata hawaambii ule wimbo uko kwenye muktadha upi. Ni nyimbo za Pasaka, mwanakondoo anayechinjwa. Hizo ndizo zilikuwa zinaimbwa wakati wa Pasaka. Kwa hiyo hatujui Yesu aliongoza kuimba zaburi ipi, lakini ni hymnal song ambayo ni wimbo wa sifa kuhusiana na Pasaka, tendo la Mungu la ukombozi kwa Israeli, ukombozi kwa ulimwengu mzima, ndio alioongoza wakaimba. Alipomaliza kuimba, safari Getsemani. Kwa hiyo unaona wanaimba ni wimbo wa muktadha wa ukombozi, ndicho nachokazana kuzungumza hapa. Lakini ukienda pia ndio neno humeneo. Humeneo maana yake wimbo wa sifa, hymn kwa Kiingereza wamelitoa kwa Kigiriki hymns, maana yake nyimbo za sifa, songs of praise ndio inaitwa humeneo. Kwa hiyo Yesu aliwaongoza kuimba sifa kwa Mungu, lakini zipi? Kwa tendo lake la ajabu la kukomboa, kwa sababu ya tukio la Pasaka. Lakini ukienda kwenye pia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 16, hebu soma ile aya 25. Soma pale
Matendo
16 aya 25.
anasema hivi,
Huyo ni Paulo na Sila gerezani. Hebu soma.
anasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Nyimbo za kumsifu. Paulo ametafsiri ya kusifu ni neno lile humeneo. Maana yake nyimbo za kumsifu Bwana. Kumsifu Bwana ina maana to celebrate God, celebrate God. Yaani msherekee Mungu in song. Songs of praise ni pale unapo, yani unamsherekea Mungu katika nyimbo. Ule wimbo ambao tunaimba, Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Sasa unajua mara nyingi namna alivyotunga ule wimbo ni kana kwamba Paulo na Sila walikuwa wanaimba Mungu njoo tuokoe. Hamna. Wao hawakuimba kwa ili Mungu aje awatendee, ila wana celebrate, wanasherekea matendo ya ajabu ya Mungu. Sio swala watoke gerezani, ila wanajua matendo ya Mungu ya ajabu. Walitamani wafungwa wasikie matendo ya nani? Ya Mungu. Wala hawakuwa na pressure ya kusema Mungu ingilia kati, wametuweka hapo, wametuchapa viboko tukiwa uchi, tunavuja damu, wapigwa kwa bakora, Mungu ingilia kati. Hakuna. Haya maombi tunayoomba sisi leo ni ya ofa Ukiweka gerezani umepigwa bakora kila siku unaomba Mungu atatoa gerezani lini? Haikuwa hoja ya Paulo na Sila. Haya, ilikuwa ni hoja ya kusifu matendo ya Mungu ya nini? Ya ajabu. Humoneo ndio neno linalotajwa pale. Sio kwamba Mungu umetenda kitu kwangu mimi binafsi kwa sasa gerezani, ila tendo la Mungu la uumbaji na ukombozi, matendo yake makubwa ya ajabu ndio walioshughulika nayo katika nyimbo. Siku hizi sisi tukipata ajali tunatunga. Kwa nini? Safari hii nimelia sana. Na wanawapigia watu kabisa kwenye watu wa Mungu, nawapigia huo wimbo kwenye msiba. Kazi ya Mungu haina makosa hiyo. Na ni matendo ya Mungu ya ajabu hii. Na watu wanaona kabisa mtunzi ametunga. Anaweka na kana nini na muziki wala nani kwenye keyboard hapo anapiga vilivyomo mule, watu wanaona wana nyimbo za maombolezo. Kumbe ni mbolea tupu. Na ni kwa sababu watu hawana maarifa, lakini wako mstari wa mbele kutunga nyimbo. Hata wale waliotoka kule Rwanda ambao walipata ajali wakasema kwa nini imekuwa vile? Yaani siku hizi, yani nyimbo, sisi ambao tunatunga nyimbo tusipojua muziki ni yeye na muziki unatoka kwake, na sio mpaka wewe upone ndio useme unaimba wimbo. Matendo ya Mungu ni zaidi ya kupona kwako. Yaani hata ukienda kaburini, mradi huo wimbo unahusu matendo ya Mungu ya ajabu, yanakava uumbaji, yanakava ukombozi. Yaani hatutungi nyimbo kwa sababu Mungu amefanyaje kwangu mimi. Yaani nini zaidi ya alichofanya Kalvari? Kwani kuna chochote ambacho kitazidi katika swala la ukombozi kuliko alichofanya Kalvari? Kuna kitu kitazidi hapo? Hii kuumwa, hii ajali ya kukatwa mguu, kweli utailinganisha na ajali aliyonitoa Kalvari kutoka kwenye kifo cha uzima, mauti ya milele? Eti leo mguu kukatwa ni mpaka sioni kabisa Kalvari na maana yake. Kisa ajali ya kukatwa mguu. Ha? Mguu. Wewe usemi kwamba tutavikwa kutokufa na kutokuharibika. Kwa hiyo nasema hakuna ulemavu, waliokuwa viwete watarukaruka. Hujui kwamba mguu utakuwa nao maalum wenye afya bora kuliko uliokatwa. Ndicho unaona kwenye Zaburi 22 na ile aya ya 22, halafu Waebrania sura ya 2 na ule mstari wa 12. Hebu soma Zaburi 22 na ile aya ya 22.
Zaburi 22:22.
Anasema
Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu,
nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu katikati ya kusanyiko.
katikati ya kusanyiko nitakusifu.
Ile neno kusanyiko maana yake ni kanisa, watu waliokusanyika, nitakusifu. Ndio ile neno Hallel ambao ndizo nyimbo pesa tuwe kwenye upande wa Passover ambazo kwenye ile kundi, katikati ya kusanyiko nitaimba sifa zako za ukombozi. Ndio anazungumza pale. Nenda Waebrania 2 mstari wa 12.
Waebrania 2:12 Biblia inasema hivi, akisema, nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu,
Nasema hubiri jina lako kwa ndugu zangu
katikati ya kanisa nitakuimbia sifa.
katikati ya kanisa, eklesia. Maana eklesia ni huko kule ananula, ni katikati ya kusanyiko, nitakusifu. Nile neno humoneo, yani nitakuimbia nyimbo za sifa katika nyumba ya ibada, katikati ya waumini. Nenda uangalie tena Ufunuo sura ya 5 na usome tu ule mstari wa 9. Pale pia ni mbele ya mzee wa siku, mwana kondoo katikati. Angalia wenye uhai wanne, angalia wazee 24, angalia jeshi la malaika wasiohesabika. Ona wanachoimba hapa katika Ufunuo sura ya 5 na ule mstari wa 9.
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Sikiliza wimbo mpya huo, wanasemaje?
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa, ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na
Wastahili wewe. Aha. Kwa nini ulichinjwa?
Watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa.
na lugha, na jamaa, na taifa.
Kwa nini anastahili yeye? Wanasifu matendo yapi ya ajabu kwa upande upi? Kombozi. Unapoimba kaa nami ni usiku tena, hapo upo upande upi hapo? Unaona mnaimbaga mambo hamjui mnaimba nini? Yuko kwenye ukombozi. Na sifu shani ya Mungu mweneza. Hapo uko upande upi hapo? Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, unifunze nikupende. Hapo ni kwenye tukio lipi la matendo ya Mungu ya ajabu? Kwenye ukombozi. Ukiziangalia hizo nyimbo, vitabu vikubwa vinaangukia maeneo hayo mawili, ama ukombozi ama uumbaji. Tayari uko hai kwa sababu umeumbwa. Unajua Mungu yupo kwa sababu amekukomboa. Kwa hiyo nyimbo nyingi ziko hapo zote, hakuna hapo, hakuna chochote. Ndizo sifa. Amenipa wimbo mpya. Sasa inabaki, kwa nini wimbo mpya? Sio upya kwa maana ndio umeanza, not newness in time, but newness in form and newness inward. Kuna maneno mawili ya Kiyunani, ili linalotumika pale ni kainos, kitu ambacho ni kipya katika umbile, sio kwamba kinaanza kuwepo. Kipya katika umbile in form, alafu pia ni kipya katika qualities, ubora. Kwa hiyo inaitwa ni kainos. Lile ambalo ni jipya ndio kimeanza kuwepo, akikuwepo kabisa, wanaitwa neos Wayunani hao. Lakini hapa nasikia ametia wimbo mpya, 148 wanaimba wimbo mpya. Sio kwamba ni upya kwa maana ndio umeanza, ila ni upya kwa maana ya ubora pamoja na umbile. Kwa sababu wanachopitia hawa, kile ni utendaji wa Mungu aliyotenda wakati wao, ambao hakuna kizazi chochote Mungu aliwahi kutenda hivyo kwa majira yao. Wale ambao Yesu atawakuta wakiwa hai hawajaonja mauti. Hakuna mwingine atakayeshiriki, si kwa sababu hauwezi kujifunza ukaelewa, ila wanaimba utendaji wa Mungu wakati wao. Kwa hiyo anasema ametia wimbo mpya kinywani mwangu. Unaposema ninaleta wimbo mpya, tunatazamia sisi waimbaji tujue, utusaidie kujua huo wimbo ni mpya kivipi. So anafundisha, nikaona kiti cha enzi. Mwalimu wasaidie wajue huu wimbo ni wimbo una nini, wasije wakawa santuri muonekano. Wanaimba Babeli, wanda wa Dura, lakini ukiambia wanda wa Dura, Babeli, kina Daniel na nini, anaenda kusoma kitabu cha Esther, anakupeleka wimbo ulio bora, lakini mwimbaji. Yaani hizo nyimbo zote waimbaji wanaoimba na za vitabuni, mkiziimba kwa uelewa ambao tutakuja kuangalia kesho, kama hiyo kesho tutakuja kuangalia sehemu hiyo kwamba inaathirije huyu anayeimba. Ndio utakuja kuelewa ya kwamba watu ambao wangetazamiwa leo kuwa imara katika imani ni waimbaji kuliko watu wote, wahubiri na waimbaji. Katika swala la kusimama mstari wa mbele wa vita ya Bwana, hao ndio namba ngapi hao? Na hao ndio Ibilisi analenga waue. Lakini waone sasa, waone hao wahubiri na hao walimu hawa na waimbaji wenzangu, ni kamasi tu, ndio wababe, ndio vichwa ngumu, ndio na mengine mengi yanayotajwa juu yetu. Lakini anachokieleza hapa ni kwamba katika swala zima wimbo unatoka kwake. Ni wimbo mpya, si kwamba umeanza kuwepo, lakini utendaji wa Mungu katika maeneo haya mawili. Kwa hiyo kama ni kwenu ninyi wote, tunataka kuona utendaji wa Mungu. Na kama mmeona utendaji wa Mungu kipindi fulani, matendo yake ndani ya Biblia, unayaleta, unayauisha waweze kuyaona, ambayo yanakufanya wewe hata kama hajakutendea hivyo, lakini ujue Mungu wako kama anaweza akatenda hivyo na hajatenda hivyo kwako saa hii, sio kwamba ameshindwa. Maana yake kwa mfano tunaona kwa kioo, tunajua kidogo mno kinachoendelea. Kwa hiyo ikiwa Mungu amekaa kimya, maana yake anataka nifanye nini? Anataka niweze kumtegemea. Ndio maana anasema angalieni mbingu, kazi ya mikono yangu. Mimi nikinyosha mkono hakuna anayekuja. Hiyo yote.
Yake sio wa kuonea mashaka, ana uwezo wote, yuko nasi, yuko hapa na pale. Kwa hiyo unapoelewa upana huo, ama zimegusa maisha yenu, Mungu atakuwa kini, ama jinsi alivyotenda yameandikwa ili kutufundisha sisi. Kwa hiyo Mungu wetu atubariki. Wimbo unatoka kwake. Ni sawa na mhubiri hawezi kuandaa somo, anaenda kuandalia mtu fulani kwenye kanisa, kisha walipishana naye. Kwa hiyo anabadilisha neno la Mungu, analitwisti lionekana anashambulia yule. Maana wenye majaribu hayo wasioongoka ni hao wahubiri ama wafundishaji na watunzi wa nyimbo. Wakipishana na uongozi wa kanisa, mwalimu anaenda anatunga wimbo, yeye anafundisha kwaya, yani anaamua kuwaingiza kwaya yote wapishane na uongozi wa kanisa. Eti ndio watunzi wa nyimbo. Niwaambia siku moja walipishana kule, watu wakaimba, usishindane nao utapoteza taji, mwanadamu si kitu anapita tu, ushuhuda wangu tu usije anguka. Fuatilia. Mimi mkitungaga nyimbo nikikaa hapa Kibaigwa mpaka nafuatilia mwalimu aliutunga lini na huko kuna mazingira gani. Yaani ninyi waimbaji msiimbe tu anawafundisha anawaimbisha halafu hamjui. Kumbe mwenzio hapo anawahamasisha mwe kambi yake bila nyinyi kujua. Kwa hiyo anaweka yale maneno mengine ambayo huwezi kuelewa, anayaweka pale, usishindane nao, utapoteza taji, ushuhuda wangu usije ukawa vile na vile. Kumbe mwenzio hapa anatema nyongo na anawatumia ninyi kutapika. Hapana, inapokuja kwenye nyimbo unatoka kwa Bwana na unaimba kwa Bwana, ili wote wanaosikia akili zao zote zinaelekea kwa nani? Kwa Bwana. Wakiitikia amina, inaenda kwa nani? Kwa Bwana. Na ndio maana unaweza kusema wapeni amina, kwa sababu wimbo unatoka kwake. Hata huyo aliyetunga sio wake. Mungu ndio wimbo na ndiye anayetupatia. Halafu tunapoimba tunaimba kwake. Ni sawa na mhubiri, sio neno lake. Kama ni la kwake asituambie kutoka kwenye Biblia, maana hili sio la mtu, ni la kwake. Na kama atatumia hili neno, tunatazamia lituelekeze kwake, na sisi tuitikie kwake huyo ambaye amenena nasi neno hilo lililoandikwa. Mungu wetu atubariki, atuwezeshe kutambua umziki na wimbo unatoka kwake, na tumsikilize basi, tusome neno lake ili tupate kutoka kwake. Tunapotunga wimbo, ninapoimba nijue unatoka kwake, ametunga fulani, lakini ninapouimba mimi ninaona uhusika huo kwangu pia na ninaelekezwa pia kwake. Mungu wetu atujalie hivyo tunaposimama kwa ajili ya sala. Mzee Kisai, nikualike hapa. Karibu sana Mzee Kisai.